Leo hii nataka nikusimulia simulizi fupi ambayo ni nzuri kabisa. Utakwenda kujifunza na kuburudika na hata kuelimika pia. Naitwa Elnaidi Fantastic. Ni kutoka hapa Mengi Simulizi. Karibu nikuhadisie. Siku moja mfalme alipata hamu ya kula samaki. Hivyo basi akaamua kutembelea ufukweni siku hiyo. Lakini kwa bahati mbaya hapakuwa na samaki. Yani wavuvi wote wamekosa samaki siku hiyo. Lakini kwa bahati akiwa njiani kuweza kurudi pamoja na wafuasi wake, na ndipo akakutana na mvuvi mmoja tu aliweza kubahatika kupata samaki watatu. Mfalme yule akahitaji samaki wale wote watatu, lakini kwa bahati mbaya mvuvi yule aliweza kukataa kata kata kuuza samaki wake. Mfalme akaomba auziwe japo mmoja tu, lakini mvuvi akamwambia mfalme, huyu samaki mmoja naenda kumkopesha, lakini hata sina imani kama nitalipwa pesa yangu. Na pia huu mwingine naenda kulipa deni na hata sijui kama nitalimaliza. Vile vile huyu unayemwona watatu ambaye ndio wa mwisho nitakwenda kumtupa. Basi mfalme yule akachukizwa sana na majibu ya yule mvuvi. Akaamuru yule mvuvi kuweza kunyang'anywa samaki wale wote watatu, lakini vile vile aweze kutupiwa ndani gerezani. Siku zikawa zinakwenda, yani zikasonga. Na siku hiyo akiwa ikulu, mfalme akaamuru yule mvuvi aletwe mbele yake ili apate kumhoji na kuweza kupata majibu ya kina. Sasa ni kwa nini umekataa kuniuzia mimi samaki angali unakwenda kumkopesha? Lakini tena haujui kama utalipwa pesa yako ha? Jambo la pili, ama huyo wa pili unakwenda kulipa deni na haujui kwamba hilo deni utalimaliza. Sijui unanielewa? Kisha huyo mwingine unaenda kumtupa, wakati mimi nina shida na samaki. Halo. Mvuvi yule akamjibu mfalme na kuweza kusema, huu ninayekwenda kumkopesha sijui kama nitalipwa, maana yake ni kwamba naenda kuwapa wanangu, kwani kuwahudumia watoto haujui kwamba kesho watakuhudumia wao. Lakini vile vile huu nayekwenda kulipa deni, yani sijui kama nitalimaliza, na wapelekea wazazi wangu, kwa sababu kwa mengi waliweza kunitendea, kiukweli siwezi kuwalipa hata niwape kitu gani. Huu mwingine ambaye nilikwambia mfalme wa mwisho ambaye ninayekwenda kumtupa, naenda kumpatia mke wangu, kwa sababu wao hawajui kushukuru wala kutosheka. Hata niwape nini ama tuwape kipi, siku akicharuka atasema kwamba haujamfanyia chochote tokea umuoe. Basi ndio ilikuwa maana yangu mfalme, samahani sana. Sawa sawa. Kiukweli mfalme alitafakari sana yale maneno ya yule mvuvi na kujikuta akibubujikwa na machozi, lakini vile vile roho yake yenye kuthamini utu ikiweza kumtawala ndani yake pasipo kujijali cheo chake. Akapata kujifunza kitu kupitia baba yule ambaye kazi yake ni uvuvi, aliyekuwa na maneno mazuri yenye mafumbo ndani yake na yenye tafsiri ya hekima na busara ndani yake. Basi mfalme akaamuru kuachiwa huru mvuvi yule, lakini vile vile akampatia zawadi ya nafasi ya utumishi katika ikulu yake. Mvuvi yule alimshukuru sana na kuweza kusema, ushukuriwe ewe mfalme. Naam. Ni simulizi fupi ambayo imebeba maana kubwa. Msikilizaji, simulizi yetu imefikia tamati ujue. Kikubwa cha kufanya subscribe na kuweza kulike pia kucomment chaneli yetu nzuri kabisa ambayo ni Mengi Simulizi, ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata simulizi zetu zitakazo kufikia.